Okay, ikiwa ni siku ya pili ya mkutano wa Injili hapa Ntenga, na sasa ni mhubiri wetu akiwa anaelekea madhabahuni, Mwinjilisti Amos mwana wa Benjamin kutokea Dar es Salaam. Mwinjilisti Amos, naweza ukasema neno kwa watu wanaokutazama na kuhusu zile siku ambazo zimebaki mbele yetu.
Naam. Bwana asifiwe, mtu wa Mungu. Kama ilivyo ada yetu, ni siku ya pili ya mkutano, tunamtangaza Kristo Mwokozi, mponyaji, anayeinua, anayebariki, anayeponya, anafungua. Huyu anakuhitaji, anakupenda, ana makusudi mazuri na wewe, anataka akufungue, akuweke huru, uwe huru kabisa, uwe huru kabisa. Kristo anataka akufungue na akuweke huru. Tuko mahali hapa katika viwanja vya Ntenga, tunamsema huyo Kristo ambaye ni mponyaji, anayefungua, anayeweka huru. Karibu mpendwa, endelea kubarikiwa na sisi, tuendelee kumtangaza Kristo. Tutakuwa na siku 8 mpaka Jumapili, siku ya pili, siku ya Jumanne tutakuwa na siku mpaka Jumapili. Endelea kutuombea na Mungu akutie nguvu. Barikiwa katika Kristo.
Amen. Sasa ni safari ya kuelekea madhabahuni, na sasa Mwinjilisti Amos anaelekea madhabahuni, na matangazo haya nitayarusha live kupitia channel ya Tumaini Time. Endelea kutufuatilia, tunaingia madhabahuni sasa moja kwa moja. Kama unavyoweza kuona hali ya watu mkutanoni imefika. Okay, mimi ni Deogratias, endelea kufuatana nasi kwenye matangazo haya. Nitahakikisha na kufikia live popote pale ulipo.
Tutaongeza tena. Amina. Funika macho yako, tumuombe Mwokozi mwenye enzi yote na mamlaka, mwenye uweza ni wewe Yesu. Kama yuko aliyecheza, alicheza kwa sababu umemtia nguvu. Kama yuko aliyeimba, ameimba kwa sababu umemtia nguvu. Kama yuko aliyekusifu wewe, ni kwa kuwa ulikuwa mahali hapa Bwana. Saa hii na wakati kama huu Bwana, tuma na mtumishi wako amesimama mbele zetu kwa ajili ya kunena na mkutano huu. Bwana, mtumie tu kama chombo.
Amen. Pigie Yesu makofi mazuri. Pumzisha. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya neno lako hili. Naomba ulipake mafuta ukatuwezeshe kusikia, masikio ya ndani na hata ya nje yapokee kile ambacho umekusudia. Roho uzima ukajitwalia utukufu, kwa kuwa ni Mungu ustahili utukufu wote. Katika Kristo Yesu nakutukuza. Amen.
Amen.
Ilikuwa ni maneno ya Bwana Yesu akasema kwamba nimekabidhiwa vyote na Baba, wala hakuna mjuae mwana ila Baba, wala hakuna mjuae Baba ila Mwana, na yeyote ambaye mwana apenda kumfunulia. Yesu alikuwa anawaambia Wayahudi ya kuwa amekabidhiwa na nani?
Na baba yake.
Amekabidhiwa na nani? Mungu muumba mbingu na nchi. Huyo ndiye alimkabidhi Yesu vyote. Alipomkabidhi Yesu vyote, alipomkabidhi Yesu vyote, alipomkabidhi Yesu vyote, alipomkabidhi Yesu vyote, huyo Mungu alipomkabidhi Yesu vyote, Biblia inasema ya kwamba wala hakuna mjuae mwana, hakuna.
Ambaye angeweza kumjua mwana huyo ambaye ni Yesu, ila huyo Mungu ndiye alikuwa anamjua. Na katika Mungu kumjua mwana, yeye pia mwana huyo alimjua Mungu, alikuwa anamjua Mungu na Mungu alikuwa anamjua mwana. Yaani Yesu alikuwa anamjua Mungu na pia Mungu akawa anamjua Yesu, walikuwa wanajuana. Maandiko yanaendelea mbele yakasema ya kwamba wala hakuna amjua mwana ila Baba, wala hakuna amjua Baba ila mwana, na yeyote ambaye mwana apenda kumfunulia. Haleluya! Hakuna anayemjua Baba ila mwana, na hakuna anayemjua mwana ila Baba. Lakini pamoja na yote, na yeyote yule ambaye haweze kukufunulia, yeye ndiye alikuja atufunulie tumjue Mungu, tumjue Mungu. Bila yeye hatuwezi kumjua. Haleluya! Bwana asifiwe. Alikuja tupate kumjua Mungu vilivyo. Ndio maana akasema ya kwamba nimekabidhiwa vyote. Yamkini unaweza kuwa unamjua, lakini sio katika viwango ambavyo Kristo anataka ujue. Yeye akikupata, akikufunulia, unamjua vilivyo, unamjua vilivyo, na ukimjua vilivyo utaenda sawa na vile atakavyo, na hautakomea hapo. Yeye anasema ya kwamba mstari wa 28 ya kwamba natoa mwaliko, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapa pumziko. Yeye peke yake aliyekabidhiwa vyote anataka kupa pumziko. Anataka kupa nini?
Pumziko.
Lakini yote katika yote ni kwa sababu wewe umeitikia wito. Hata leo hii tuko hapa katika viwanja vya Ntenga tunalitangaza habari za Yesu ambaye ni Mwokozi, ambaye ni asili ya pumziko, ambaye alikuja kutupumzisha. Wako watu wengi wamefikiria dini, lakini wani watumwa wa dhambi ya kutosha, bado hawajapumzishwa. Ni kwa sababu bado hawajafunuliwa, bado hawajafunuliwa kumjua yule ambaye wameamua kumfuata. Lakini Yesu yuko hapa akufunulie ili umjue, akufunulie ili umjue. Utakapomjua, utaenenda sawasawa na vile atakavyo. Yamkini unaenenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Anataka akufunulie utoke kwenye dini ya baba yako, utoke kwenye tabia za kwenu.
Amen. Amen. Hey.
Yamkini unaitwa na jina la Kikristo, lakini tabia yako haiendani na Wakristo, tabia yako haiendani na watu wa Mungu.
No.
Ukipita mtaani wamekuita mpaka na majina ya askofu, lakini sifa ya askofu haiendani na wewe. Ni kwa sababu bado haujafunuliwa. Ukifunuliwa, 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 utageuka, utakuwa na tabia kama ya yule ambaye ni Yesu Kristo. Haleluya!
Amen. Sema tupone.
Yamkini umekuwa ni mtumwa, ni kwa sababu bado hujawekwa huru, ni kwa sababu bado hujapumzishwa. Unaitwa jina zuri la askofu, unaitwa jina zuri la mama mchungaji. Sio mama mchungaji ambao ni wachungaji tayari. Kuna watu ambao pigie tena makofi, sijasikia vigeregere, maana anastahili. Haleluya! Yeye alisema ya kwamba njooni kwangu ninyi nyote.
Yes, mwanaume. Ndio.
Alipozungumza ya kwamba nimekabidhiwa, akamaliza kwa kusema kwamba njooni kwangu. Mtu akisema njooni anamaanisha nini?
Anajiweza.
Anajiweza, alafu anakuita akiwa hana wasiwasi. Anajua kwake kuna kila kitu, anajua kwake kuna pumziko, anajua kwake anaweza kutendea sawa sawa na vitu ambavyo unatamani.
Ndio. Ndio.
Yamkini unatamani kumwona Mungu, lakini kwa tabia ulizo nazo haitawezekana. Kwa maisha ambayo unayaishi haitawezekana, bali utaendelea kuota ndoto za mchana, ni mpaka ambapo Kristo atakapokufunulia. Na ili Kristo Akufunulie ni mpaka wewe utakapomwendea. Ndio maana akasema ya kwamba njooni kwangu ninyi nyote wenye kusumbuka na wenye kulemewa na mizigo ya dhambi, nami nitawapumzisha, nami nitawapumzisha, yeye atakupumzisha. Lakini atakupumzisha vipi? Pindi ambapo wewe utakapochukua hatua ya kumwendea. Haleluya! Ndio maana akasema njooni kwangu. Manake mtu anaita njooni kwangu, manake anaita, anatoa mwaliko, manake anataka kupatie pumziko.
Msumbukao.
Okay, kama unavyoweza kuona mvua inaendelea kutandika, sio kawaida. Mvua inaendelea kupiga na mimi Deogratius nahakikisha nakuletea matangazo ya live. Wakati unapoona hapa madhabahu inaloana, lakini huduma inaendelea upande wa pili. Kama unavyoweza kuona, na huduma inaendelea upande huu. Naweza nikakurudisha huku pia. Kama unavyoweza kuona watu bado wako wanaendelea kufanyiwa huduma. Okay, tumetoka sasa kwenye mkutano. Nadhani unaweza kuona ukungu ulivyoshuka, kuna milima hapa, kuna misitu. Ndugu, nakwambia hii ni saa 11, lakini pamefunga namna hii. Mvua imeendelea, lakini haijazuia kusudi la Mungu. Na hapa ni mwinjilisti Amos akiwa ametoka madhabahuni. Na sasa hebu tupate neno moja kutoka kwake.
Bwana asifiwe, mtu wa Mungu. Namshukuru Mungu ni mwema, pamoja na mazingira na hali iliyopo, lakini mazingira na hali iliyopo haituzuii kumtangaza Kristo. Bado Mungu azidi kujitwalia utukufu. Tumeona Mungu akifungua watu, akiwaweka huru, maana ndio kazi yake kubwa aliyomleta duniani, kuwaweka huru, kuwafungua, kuwaponya. Kiukweli Mungu amejitwalia utukufu. Ubarikiwe kwa maombi yako ambayo unatuombea, lakini tukupe kazi, endelea kutuombea. Bado tunaendelea, tuna siku nyingi ambazo tuko nazo mbele, tuna kesho, kesho kutwa mpaka Jumapili. Mungu azidi kutia nguvu, azidi kututegemeza. Amina. Bwana.